Haya, leo tena kwa mara nyingine tena, mabibi na mabwana, habarini za jioni. Kwa wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Naomba tumsifu Yesu Kristo. Bana, leo nipo Kisarawe 2 kama unavyoona, niko mazingira fulani hivi Kisarawe 2 na mazingira yake kama yanavyoonekana. Mjengo mmoja huu hapa bana, mjengo mmoja fulani hivi, kijengo fulani hivi cha kishuashua. Bana, pale unavyoona kwenye mwisho wa fence pale, sio kwamba eneo limeishia pale, ile eneo linakuja mpaka hapa katika mazingira ya mkorosho unapoona kwenye matairi, mazingira hayo hapo, kwa maana na kumenyosha hivi. Nyumba ndio hapa hii. Hii nyumba bana inatakiwa shilingi milioni 40. Nyumba tayari umeme umeshaingia, ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, jiko ndani, store, choo cha public. Tunazunguka nje huku maeneo na kuzunguka kote huko ambacho kuko nje ya fence kote kuna husiana. Kuna husiana kote na hiyo nyumba. Mazingira ndio hayo hapo, nyumba hiyo hapo. Kama inavyoonekana mdau wangu. Ni nyumba moja fulani hivi, kijumba fulani kipya kipya hivi, kijumba fulani kizuri kizuri. Hii ipo Kisarawe 2. Kisarawe wenyewe wanaita Mwasonga. Ndipo inapopatikana hii nyumba mda wangu. Hapa nazunguka ndani ya na nje ya fence, kisha baadaye tutakwenda ndani. Ukapata kuona mazingira yetu ndo kama yanavyoonekana hivi mda wangu. Mnara wa tenki kama unavyoona unavyojengwa pale kwa ajili ya kukaa tenki la maji. Yes, nyumba hii hapa hii. Nyumba moja kali sana ni mdau wangu. Kijumba fulani vya amazing. Ujenzi bado unaendelea bana. Hii nyumba bana mwenyewe ameanzia milioni 40. Milioni 40 pesa za Tanzania, ila isipokuwa mazungumzo yapo. Mazungumzo bado yapo kwenye budget ya milioni 40. Yes, uje ukague nyumba hii hapa mda wangu. Hii nyumba bana ina frame mbili za biashara. Mazingira hayo hapa mda wangu kama yanavyoonekana. Hiyo hapo hiyo nyumba ya hapa bana atakuwa milioni 40 pesa za Tanzania. Nyumba fulani hivi, nyumba kalikali fulani hivi. Hii nyumba inapatikana Mwasonga, ndipo ilipo hii nyumba. Yes, frame zake za mbele ndizo hapo kama zinazoonekana. Hizo ni kwa ajili ya biashara. Ukiachana napo twende ndani moja kwa moja ukapate kuona mfumo wa ndani jinsi ulivyo. Yes, hapa nishaingia ndani. Tuzunguke fence kwanza. Alafu kisha baadaye twende tukapate kuangalia mazingira jinsi yalivyo. Anayeongea hapa ni dalali wako Hakwea Hakwea. Yes, kutoka Dar es Salaam, jiji la Malaha. Leo niko Mwasonga, niko Mwasonga. Niko niliko huku, kuja kuchukulia nyumba hii hapa bana. Hii nyumba itakuwa milioni 40 pesa za Tanzania. Ina eneo moja kubwa sana. Na hata mwenyewe amelibakisha kujenga lote fence. Isipokuwa tunauza mpaka na eneo la nje hilo ambao halipo ndani ya fence. Mazingira hapo hivi. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 40 pesa za Tanzania. Mazingira yake yako poa kabisa. Hii ni Mwasonga. Uje ukague nyumba mda wangu, fanye mazungumzo, kukutanishe na mwenyewe, fanye biashara. Katika milioni 40 mazungumzo yapo kidogo. Yes. Naona anavyozunguka ndani humu. Kisha baadaye tunakwenda ndani kabisa, huku niko ndani ya fence. Yes, ipo hivi. Mazingira yako poa kabisa mda wangu. Yes. Dalali wako Hakwea Hakwea, mbona ongea leo? Yes, niko kutoka makao makuu ya Chamazi mpaka kufika Mwasonga. Yes. Haya. Twenzetu ndani. Yes. Hapa ni sitting room. Nyumba tayari umeme umeshaingia. Hapa ni sitting room. Sitting room hapa. Ukigeuka huku unakutana na dining room. Hii hapa ni dining. Dining hapa mda wangu. Hapa ni dining room. Mazingira yako vizuri kabisa, ni ujenzi bado unaendelea. Mwenye mali anataka shilingi milioni 40, njoo kutanisha na mwenye mali mfanye mazungumzo. Hapa ni jikoni. Jiko safi kabisa, jiko kubwa kabisa kama inavyoonekana. Hii hapa ni store yake.
Yes, Dalali Hakwea Hakwea naongea. Ikiwa nimetoka makao makuu yangu ya Chamazi nimekuja mpaka Mwasonga. Yeah, hichi hapa ni chumba cha kwanza. Kabati yake hapo inaendelea kujengwa. Toka hapo hivi hapa ni vyoo viwili ambavyo kama vinavyoonekana kuna choo na bafu. Chumba chetu cha pili hichi hapa kama kinavyoonekana, muda wangu ujenzi bado unaendelea. Hii hapa ni master yetu, master bedroom hapa, chumba cha baba mwenye nyumba. Ambao unapatikana dalali wako Hakwea katika mitandao ya kijamii. Ukienda pale TikTok andika jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Ukienda Instagram andika jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Nenda YouTube kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. Kwa namba za simu ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96, 0713 96 62 96, 0763 07 0737 61 43 71 TTCL ambao ni 0737 61 43 71. Dalali wako Hakwea Hakwea. Yes, mazingira yako hivi. Yes, nyumba hapa, nyumba moja kali sana. Yeah, mazingira yako hivi.
Ndio hivi.
Itakuwa labda mazingira haya.
Ndio mtaani kabisa pale.